Mtoto wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, Yair Netanyahu mwenye umri wa miaka 35, alidaiwa kuwa mlengwa wa mpango wa Iran wa kumuua wakati akiishi Florida nchini Marekani. Taarifa hiyo imetolewa na Newsmax ambayo imemnukuu mtu kutoka vyombo vya utekelezaji wa sheria vya Marekani akisema kuwa ujasusi wa Israel uligundua Disemba mwaka 2025 kuwa Iran ilikuwa ikipanga kumuua Yair katika eneo la Florida. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mashirika ya ujasusi yaliamini kuwa mawakala wa Iran walikuwa tayari katika eneo la Miami wakifuatilia mienendo ya Yair na maeneo aliyokuwa akitembelea. Baada ya taarifa hizo kupatikana, Yair alielekezwa kuondoka Florida mara moja na kurejea Israel. Inadaiwa aliondoka kwa haraka kiasi kuwa hakupata nafasi ya kufungasha mali zake na tangu wakati huo amekuwa akiishi Israel. Taarifa hizo zimekuja siku moja baada ya Benjamin Netanyahu kueleza katika mahojiano kwa njia ya simu na Channel 14 ya Israel kuwa Iran ilijaribu kumuua mmoja wa watoto wake. "Iran ilimlenga mmoja wa watoto wangu. Iran ilijaribu kumuua mmoja wa watoto wangu," alisema Netanyahu bila kutaja ni mtoto gani wala kutoa maelezo zaidi kuhusu madai ya mpango huo. Netanyahu ana watoto wawili wa kiume ambao ni Yair na Avner. Yair alikuwa ameishi kwa muda mrefu katika eneo la Miami huku maisha yake nchini Marekani pamoja na ulinzi anaopatiwa kwa gharama za serikali ya Israel yakizua mjadala mkubwa nchini humo. Baada ya shambulio la Hamas Oktoba 7 mwaka 2023, alikosolewa pia kwa kuendelea kukaa nje ya Israel wakati mamia ya maelfu ya Waisrael wakiitwa kuhudumu katika jeshi la akiba. Netanyahu ametetea ulinzi unaotolewa kwa watoto wake akisema katika mahojiano hayo kuwa bila ulinzi huo watu wanaotaka kuwaua wanaweza kufanikiwa. Yair pia amekuwa mtu mwenye ushawishi na utata katika siasa za Israel kupitia mitandao ya kijamii ambako mara kwa mara amekuwa akiwakosoa wapinzani wa kisiasa wa baba yake, vyombo vya habari na wakosoaji wa serikali.